Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika madhabahu ya Biblia Times. Ninamshukuru Mungu kwa neema zake na baraka, lakini pia kwa niaba yako wewe ninakukaribisha sana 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 kwenye mafundisho ya leo. Na leo tutasoma funguo ya kutoa pepo, na Roho Mtakatifu imempendeza leo tuzungumzie somo hili kwa sababu tumekuwa Wakristo ambao tumekuwa tuna excuse nyingi, tuna visababu sababu vingi ambavyo vinatufanya tuishie kuwa Wakristo wa kawaida, na pengine vinatufanya sasa adui aweze kutuendesha vile ambavyo anataka. Kwa somo la leo lina lengo kabisa la kukufanya kwamba ufahamu mamlaka ambayo umepewa wewe kama Mkristo, na sio tu mamlaka ya watu fulani. Amina. Ukisoma Marko 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Amina. Tuishie hapo. Marko 16:17 inasema kwa jina langu watatoa pepo. Watu gani? Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. So kama umekuwa Mkristo ambaye unasema unamwamini Yesu, kama umekuwa Mkristo ambaye unaenda kanisani na unasema hakika unamwamini huyu Yesu, imani yako inapimwa pia katika jambo kama hili. Kumbuka hii sio kalama, na tumekuwa tukidanganyana hapo. Remember, hii sio karama. Hii sio karama kwa maana ya kwamba sio ya watu fulani, kwamba kuna wakati pengine karama hiyo sio ya kwako, kwa hiyo hutakiwi kulazimisha. Hapana. Lakini mtu yoyote yule ambaye anamwamini Yesu, amebatizwa au amezaliwa mara ya pili, sawa, lakini pia huyo mtu kama kweli anamwamini Yesu, basi ishara hizi mbili ambazo zimetajwa hapa, amina, ambazo zinasema kwa jina langu watatoa pepo na watasema kwa lugha mpya, na zilikuwa zinaendelea hapa kwenye mstari wa 17, tunaishia 17 kwa sababu pointi yetu ni kutoa pepo. Kwa hiyo funguo ya kwanza ya kutoa pepo ni kuamini. Tumsifu Yesu Kristo. Cha kwanza kabisa ni kuamini. Amina. Hiyo ndo funguo ya kwanza. Na kutoa pepo sio kalama. As long as unaamini na Yesu anakaa ndani yako na umejitoa kweli kumtumikia yeye kwa imani yote, hakika hii mamlaka ya kutoa pepo na kusema kwa lugha mpya, tayari umepewa mamlaka hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma pia Mathayo 10:8, unaona Yesu anazungumza na wanafunzi, na hii mamlaka ambayo anaenda kuizungumza at this time sio kwamba ni ya watu fulani tu, hapana, kwa sababu hamwezi mkawa 12 alafu wote eti mkawa na karama labda ya unabii. It is impossible kwa asilimia kubwa. Sio kwamba haiwezekani, ila asilimia kubwa haiwezekani. So tunaona Yesu anazungumza kwenye Mathayo 10:8, anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. So hii ni kama amri ambayo Yesu anaitoa kwa wanafunzi wake. Amina. Na hii sio tu kwa ajili ya watu fulani. Kwa sababu remember, sisi ndio ambao tulikuja kulisishwa funguo zile ambazo Yesu aliachilia kwa mitume. Wakristo wote ambao wamebatizwa, amina, na wanamwamini Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. So Yesu anatoa kama amri ya sisi kutoa pepo, na hajazungumzia watu fulani tu, ni wote ambao wanamwamini Kristo watatoa pepo. Sasa ukisoma kwenye Mathayo utakutana na wanafunzi, Mathayo 17:21, kuna funguo ya pili, ambayo hii funguo ya pili ni kufunga. Wewe kama ni Mkristo, kama haufungi na hauombi. So funguo ya pili ni kufunga, lakini funguo ya tatu ni maombi au kusali. Na hizi nitaziweka sehemu moja kwa sababu huwezi ukafunga bila maombi, japokuwa unaweza ukawa na maombi bila kuwa na mfungo. Tumsifu Yesu Kristo. So funguo ya kwanza ni kuamini. Kuamini kutoka ndani, sio kuamini kwa mdomo. Kama kweli unamwamini Kristo, na unafanya kila kitu anachokisema. Maana kuamini maana yake ni nini? Ni kutii kila kitu ambacho Yesu anakisema. Tii amri zake. Amina. Tii, hakika upendo ukae ndani yako. Usiwe mtu wa uchungu, usiwe mtu wa miasila. Sawa? Hiyo ndo kuamini. Amina. So funguo ya pili ni kufunga, mfungo. Amina. Kwa sababu tunaona kwenye Mathayo 17:21, baada ya wanafunzi kuwa wamejaribu kumtoa yule pepo wa kifafa walishindwa. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kuwa wameshindwa, sasa akapelekwa kwa Yesu mwenyewe kwamba wanafunzi wako wameshindwa kumtoa huyu pepo. Yesu mwenyewe anasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. So kuamini peke yake, usije ukaishia kuamini alafu kawa mtu ambaye kufunga mpaka kwa lazima. Yaani inapita miezi 6 hujafunga. Miezi 6 hujafunga. No, no, no. Tuwezi tukasema unamwamini Kristo. Hatuwezi kusema unamwamini Kristo. Kwa sababu gani? The same person ambaye ana uwezo wa kushuhudia mechi zote za mpira za Premier League ndio mtu huyo huyo ambaye hawezi akafunga. Miezi 6 inapita kavu, hajawahi kufunga hata siku 3. Na huyu mtu akifunga siku 2 anasema njaa itaniua. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hawezi akakushauri eti ukaangalie mpira Premier League yote iishe. Roho Mtakatifu hawezi akakushauri kwamba hizi siku 2 zinatosha. No, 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 no. Tayari wewe upo kwenye kifungo ambacho hujakifahamu. Lazima tuambiane ukweli. When you are free, when you are free, maana yake Roho Mtakatifu anakutawala wewe. Sawa? Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayekuongoza. Kuna vitu utajikuta automatic unaviacha. Hasa vitu vya kidunia automatic. Najua hili jambo hata mimi before ya hii neema nilikuwa naona mtu akizungumza, naona kama huyu jamaa anaongea vitu gani? Kwani kuangalia mpira ni dhambi? No, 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 sio dhambi, sawa. Lakini Roho Mtakatifu kuna vitu ambavyo anavipa kipaumbele. Roho Mtakatifu hawezi kuweka kipaumbele kuangalia mpira. Utajikuta tu mpira umeacha kuangalia. Ulikuwa unasikiliza sana Bongo Flava, automatic wewe mwenyewe unakuwa huoni ladha tena ya hivyo vitu. Tumsifu Yesu Kristo. So kama haufungi usitegemee kutoa pepo. It is not enough kuamini ukaishia pale. Na mtu aliyeamini moja kwa moja, mifungo na kusali ni vitu automatic ambavyo vinakuja. Na ukiona unasema unaamini lakini haufungi na muda wa maombi hauna, hauna kiu ya kuomba, nikwambie tu rafiki yangu kwamba hauamini. Hauamini. Kwa sababu kila mtu anaweza kusema anaamini kwa mdomo. Everyone, ninaamini, ninaamini. Kwa sababu 100% ya watu ambao wanaenda kanisani, ukiwauliza mnamwamini Kristo, atasema anaamini. Kigezo cha kwanza ni kwa sababu anaenda kanisani. Lakini vigezo ambavyo nakwambia leo ni hivi. So funguo ya kwanza, hakikisha unaamini. Ya pili, uwe mtu wa kufunga, lakini pia mtu wa maombi, kwa sababu maombi hayatusaidii tu kuzungumza na Mungu kupeleka shida zetu. Maombi yanafanya macho yetu ya roho yafunguke, ya rohoni yafunguke. Tuwe na urahisi wa kusikia Yesu, Mungu wetu anasema nini. Tuwe sensitive. Amina. Roho yetu iwe na nguvu ya kushindana na huyu adui. So roho yako kama haina nguvu, huwezi ukatoa pepo. Roho yako unaichaji kupitia nini? Kusoma neno la Mungu, lakini pia kufunga na maombi. Sio naomba dakika 3, dakika 5. No, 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 no. I'm telling you the truth. Ili uexercise roho yako lazima uombe, lazima uchaji roho yako kwa maombi ya muda mrefu. Ili uingie kwenye ulimwengu wa roho unahitaji kuwa mtu ambaye umeexercise roho yako, imefika kwenye energy level ambayo ni very easy kudetect demons na other spiritual activities. Bila kufanya hivyo utakuwa tu Mkristo wa kawaida ambaye unasema umeamini, lakini hujaamini katika roho na kweli. Kwa sababu mtu aliyeamini katika roho na kweli, ishara ambazo tumepewa kwenye Marko 16:17 ni pamoja na kutoa pepo. Tumsifu Yesu Kristo. So Kama unaona kuna, sio kwamba na kucriticize, ila ambacho natakiwa kufahamu kwamba kumbe nahitaji kuendelea kumtafuta huyu Mungu, nahitaji kupiga hatua, nahitaji kuacha mambo ambayo yananizuia mimi nisiwe karibu na huyu Mungu, ili hiki kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia niweze kukiishi. Kwa sababu huwezi ukasema unaamini, lakini ukienda kusoma kwenye Biblia, moja ya ishara za watu ambao wanaamini ni kutoa pepo, lakini you cannot do that. Hili swala la kunena kwa lugha mpya tutakuja tuzungumze siku nyingine, lakini ni moja ya maada kubwa sana sana sana. So hizo ni funguo. Hakikisha unakuwa mtu wa maombi, weka ratiba yako. Kwa sababu gani? Ili wewe uweze kupigana vita dhidi ya ulimwengu au falme ya giza, lazima kuwe na madhabahu ambayo inakusimamia wewe, na supervisor anakuwa yeye mwenyewe Mungu na malaika zake. Kama huwezi ukawa na madhabahu kama sio mtu wa maombi, kwa sababu maombi yanatengeneza madhabahu. Huwezi ukawa na nguvu ya kutoa pepo kama hauko tayari kujitoa, I mean sacrifice. Lazima uwe, kwa sababu ukishazungumzia madhabahu huwezi ukazungumzia madhabahu bila sacrifice. So utaomba, si ndio? Utafunga, lakini bado unahitaji kumtolea Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mafungo yote yale ambayo unafanya wewe ni ili mafunga yako yaweze kuwa na nguvu, ni lazima kuwe na kitu ambacho, kwa sababu ulijinyima chakula for example, hiyo pesa uliyokuwa unajinyima chakula ulikuwa unaiweka wapi? Kama ulikuwa unakula 6,000, unakula 4,000, unakula 2,000. Kama milo miwili labda 2,000 2,000. So ile 4,000 ya kila siku ulikuwa unaiweka, si ndio? Ile ndio ambayo unatakiwa kumtolea Bwana. Usije ukafunga tu alafu ukafunga alafu ndo jioni unakula chakula cha bei kikubwa kuliko ulivyokuwa unakula. Huko sio kujitoa. Kwa sababu unavyojitoa manake kuna vitu unajinyima alafu hivyo vitu unapeleka kwa wahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. So ni kitu ambacho ni vyema tukaelekezana, na mambo kama haya ni ya muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Hatutakiwi kuwa Wakristo wa kawaida tu, Wakristo wa kwenda kanisani na kurudi nyumbani, eti ili uweze kutoa pepo uwe mchungaji au uwe padri au uwe mtu fulani kwenye kanisa. No, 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 no. Wakristo, ukishakuwa Mkristo, yule mchungaji ni Mkristo kama wewe. Na hakuna sehemu ambapo umeandikwa kwenye Biblia kwamba pepo atatolewa na mchungaji. No, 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 no. Ni kwa watu wote, wale wote ambao tunamwamini Kristo tunapaswa kuwa na uwezo huo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nikutakie siku njema na Mungu akubariki sana sana. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, YouTube na kupitia podcast ya Spotify na kote huko.